Natumaini unaendelea vizuri kabisa mtazamaji wa Zone Media, na mimi pia sijambo na ni buheri wa afya. Tujuzane yale yote yanayojiri katika anga za kimataifa, ikiwa ni siku ya nne sasa inaingia ya vita kati ya Irani, Marekani pamoja na Israel. Hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku kadri siku zinavyozidi kuongezeka, na kwa hivi sasa Irani imeongeza ile kasi yake ya mashambulizi kuelekea katika mataifa yote ya Ghuba, lakini pia imeongeza ile kasi yake ya kuishambulia Israel kwa siku ya nne mfululizo vita vikiwa vimeingia. Sasa hivi nchi za Ghuba zinapitia wakati mgumu sana kwa ajili ya kile ambacho Irani inazidi kukifanya katika nchi hizo. Sasa hivi Irani ametanua wimbi lake kubwa la mashambulizi kuelekea katika nchi za Ghuba, na taarifa zinaeleza kwamba nchi za Ghuba, yani nchi za Kiarabu, zimeanza kutumia mifumo yake ya ndani kwa ajili ya kuweza kupambana na makombora ya Irani pamoja na drone zake. Mwanzoni walikuwa wakitegemea usaidizi wa Marekani kupitia kambi zake ambazo zimekuwa zikilengwa ili waweze kufanya jitihada za kuweza kuzuia makombora hayo, lakini sasa hivi nchi zenyewe za Ghuba zimeanza kuchukua hatua madhubuti kwa ajili ya kuweza kudungua droni za Iran pamoja na makombora. Hapa nikizungumzia kile ambacho kimeipata Saudi Arabia, kimeipata Qatar, kimeipata Kuwait, kimepata Bahrain, United Arab Emirates, yani Umoja wa Falme za Kiarabu, pamoja na mataifa mengine ambayo yamekumbana na kadhia kubwa usiku wa kuamkia leo, mashambulizi ambayo yamefanywa na taifa la Iran. Taarifa hizi zinaeleza kwamba kupitia vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo mashirika ya habari kutoka pale Saudi Arabia, lakini vile vile Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia pia imethibitisha taarifa hii pamoja na Reuters pia kwamba Irani iliweza kushambulia ubalozi wa Marekani nchini Saudi Arabia pale Riyadh, na ubalozi huo uliweza kupigwa na drone mbili ambazo ziliweza kufanya uharibifu mkubwa na moshi mkubwa baadaye ukaweza kuonekana pale Riyadh. Kitu ambacho sasa hivi Irani anakifanya, alikuwa anashambulia kambi za kijeshi za Marekani. Sasa baada ya kuonekana kwamba wanajeshi wameweza kuhamishwa pamoja na vile vifaa vya vita vimeweza kuhamishwa zikiwemo ndege zake za kivita za Marekani, ameanza kupiga maslahi mengine kama balozi, lakini vile vile majengo mbalimbali ya kiusalama ambayo yalikuwa yakitumika kwa ajili ya Marekani yote yameanza kulengwa, na maslahi mengine ambayo yanaonekana kabisa kwamba ni kitovu cha Marekani katika nchi zote za Ghuba, Iran imekuwa ikizilenga bila kufumba macho. Sasa Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia ilisema kwamba amefanikiwa kuzidungua na kuziharibu droni 8 karibu na miji ya Riyadh na Al-Kharj. Sasa unaona kabisa kwamba Saudi Arabia imeanza kutoa jitihada za kuweza kudungua droni za Iran pamoja na makombora ya Iran kwa sababu ya kitu ambacho kinaonekana kwamba usaidizi kutoka Marekani umepungua kwa kiasi kikubwa sana, hivyo wanaamua wenyewe kuingia kazini na kuweza kupambana na droni za Irani pamoja na makombora ya Irani. Nchini Kuwait, jeshi la Kuwait lilisema kwamba limekabiliana na wimbi la makombora na droni ambazo baadhi zake ziliweza kudunguliwa katika anga la Kuwait mapema Jumanne. Kuwait pia inapambana kuweza kuzuia mashambulizi ambayo yamekuwa yakielekezwa katika miji yake na taifa la Iran, lakini pia imeeleza wazi kwamba kupitia jeshi lake kwamba imekuwa ikipambana na wimbi la droni ambazo zimekuwa zikielekezwa moja kwa moja katika malengo ya Marekani pale nchini Kuwait. Lakini vile vile nchini Iraki sasa kwenye eneo la Kurdistan kuna ripoti ambazo zilikuwa zikieleza kwamba uwanja wa ndege wa Erbil ulikuwepo katika mashambulizi makali sana, na mashambulizi hayo yalikuwa yakitoka kwa makundi ya wanamgambo ambao wanaunga mkono Irani chini ya Iraq, yanaongeza kasi ya mashambulizi katika maeneo hayo dhidi ya malengo ya Marekani na yale wanayoyaona kuwa ni malengo ya Marekani. Iraq sasa makundi yale ya wanamgambo yameeleza wazi kwamba yameanza kuingia vitani kupambana kwa kuisaidia Irani katika taifa la Iraq. Wanashambulia maeneo ambayo ni maslahi ya Marekani. Walitangaza mapema kwamba tutaingia katika vita endapo mtamuua kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, lakini vile vile endapo mtaishambulia Irani mkianzisha uchokozi, sisi tutaingia vitani. Kundi mojawapo ni Kataib Hezbollah kutoka pale nchini Iraq ambalo limeeleza wazi kwamba lingeingia vitani muda mrefu kama Irani ingeshambuliwa. Na sasa hivi sasa ndio hiki ambacho kinatokea kwamba Irani iko under attack, lenyewe limeingia kazini kuweza kufanya operesheni zake za kijeshi katika maeneo ya Iraq.
Lakini Bahrain kama kawaida, mashambulizi yameendelea. Iran imekuwa ikipeleka mashambulizi Bahrain, ambapo ving'ola vya tahadhari viliweza kusikika mapema Jumanne nchini Bahrain, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo, vikiwataka raia kwenda maeneo salama kwa sababu makombora ya Iran yanaleta uharibifu mkubwa, lakini na madhara makubwa, na pia wanaepuka vifo ambavyo huenda vikatokea kutokana na mashambulizi makali kabisa. Lakini kama kawaida nchini Israel, Irani bado anazidi kuweza kupeleka wimbi kubwa la mashambulizi ya droni pamoja na makombora. Video mbalimbali ambazo hazijathibitishwa na vyombo huru vya habari vimekuwa vikionyesha kwa jinsi gani ambavyo makombora ya Iran yamekuwa yakipiga Tel Aviv, Jerusalem na maeneo mengine. Yaani ni hatari sana kwa jinsi ambavyo Irani imejipanga katika vita hivi, kwa jinsi ambavyo Irani inazidi kuweza kupeleka mashambulizi makubwa sasa hivi na haiangalii chochote. Yani nchi zote ambazo zipo katika eneo la Ghuba zimekuwa under attack kwa hivi sasa na zimekuwa zikipelekewa mashambulizi makali kabisa. Sasa kitu kingine, droni za Iran hapo jana ziliweza kushambulia kambi ya jeshi la anga karibu na mji wa Dubai inayotumiwa na Australia, ambapo waziri wa ulinzi wa Australia amethibitisha Jumanne. Katika taarifa hiyo alisema kwamba hakuna mtu ambaye amejeruhiwa katika shambulio hilo, lakini kituo ambacho kimelengwa, kituo cha anga ni kinaitwa Al Minhad Air Base ambacho kwa muda mrefu kimetumiwa na Australia kama kituo cha mpito kwa operesheni zake za kijeshi katika Mashariki ya Kati, ambapo waziri wa ulinzi wa Australia Richard Marles amesema wanajeshi wote wa ulinzi walihesabiwa na wako salama. Australia tayari imekumbana na kadhia ya kupokea mashambulizi moja kwa moja kutoka nchini Iran kwenye kambi ya jeshi la anga karibu na mji wa Dubai ambayo imekuwa ikitumika na jeshi la Australia, jeshi la anga. Sasa basi, Australia imelalamika, imesema kwamba wao hawajahusika moja kwa moja katika operesheni hizi, lakini wanashangaa kwa nini wameweza kushambuliwa na taifa la Iran. Kwa nini Iran anafanya hivi? Kwa sababu taifa lolote ambalo lina minajidi na taifa la Marekani ambalo likiwa na maslahi yake katika Mashariki ya Kati, basi nalo linakuwa katika mlengo. Taifa la Irani lilisema kwamba ikiwa mashambulizi dhidi yake yataweza kutokea, wao watajibu kwa kishindo kikubwa mara mbili yake. Na viongozi waliouawa ambao walikuwa wakitoa matamko yao kipindi kile walikuwa wakisema kwamba taifa lao limejipanga kwa mashambulizi, endapo litashambuliwa basi vita kubwa vitaibuka. Ndicho ambacho kwa hivi sasa kinaonekana. Lakini sio hivyo tu, baada ya kuuawa kwa Ali Khamenei aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo, viongozi waliopo madarakani wametangaza jihadi kubwa, kwa sababu wameeleza kwamba wao ndio watakaoamua kwamba vita hivi viishe siku gani na viishe lini, na Israel ieleze kwa nini walimuua kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Ndio maana kwa hivi sasa nchi za Ghuba kama Umoja wa Falme za Kiarabu, sasa pale Dubai, Qatar, Kuwait, Bahrain, Saudi Arabia, Jordan zimekuwa zikipitia kipindi kigumu sana, kwa sababu zinajikuta hata katika maslahi yake yenyewe ya ndani yamekuwa yakipata madhara. Kombora linapotumwa, linapokuja kutua katika taifa husika, linaweza kupiga sehemu yoyote. Mfano pale Saudi Arabia, kituo kikubwa cha mafuta kiliweza kushambuliwa. Saudi Arabia wenyewe walitangaza kukifunga kituo hicho. Sasa unapata taswira kuona ni kwa jinsi gani kwa hivi sasa mzozo huu unazidi kuwa mkubwa na kuibua athari nyingi duniani zikiwa ni athari hasi. Sasa hivi katika mataifa ya Ulaya, yani bara la Ulaya, mafuta yamepanda kwa zaidi ya asilimia 50 kutokana na kufunga kwa mlango wa bahari wa Hormuz, ambapo hakuna meli yoyote ambayo inaruhusiwa kupita pale. Na Iran imesema kwamba endapo meli yoyote itajipitisha katika mlango wa bahari wa Hormuz, ikiwa washatoa tangazo la kufunga mlango huo, basi meli hizo zote zitaweza kuzamishwa. Kuna taarifa nyingi, mtazamaji, ambazo zinatokea kuhusu hiki ambacho Irani kwa hivi sasa nakifanya, kwa sababu raia wa Israel wanataabika, lakini vile vile madhara ambayo yanapelekwa kutokana na makombora ambayo yanatupwa pale ni madhara makubwa sana, yaani sio kazi ndogo. Jana waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu nilimwona alitembelea eneo la Beit Shemesh ambalo lilikuwa limepata mashambulizi makali kutoka kwa Iran, na taarifa zilikuwa zikieleza kwamba Netanyahu alikuwa katika hali ya kujiamini sana kwa sababu ya hali ambayo inazidi kuendelea pale nchini Israel. Makombora yanarushwa kila sehemu, na Israel imeanza kutumia mfumo wake wa laser beam kuweza kudungua makombora ya Iran na walitumia hapo jana. Escalation katika mzozo huu ni kubwa sana na hali ya taharuki inazidi kuongezeka katika kona mzima wa Mashariki ya Kati, huku rais wa Marekani Donald Trump akisema kwamba operesheni hii itaweza kuchukua almost wiki 4 hadi 5, yani mwezi mmoja hadi mwezi mmoja na wiki moja operesheni hii.
Mambo ni mengi mtazamaji, cha msingi ni kuweza kuwa karibu na Zone Media. Nitakujuza kila ambacho kinajiri katika anga za kimataifa. Nimejaribu kukupa tu skopu fupi kwa jinsi ambavyo Iran inazidi kupeleka mashambulizi katika maeneo ya Ghuba pamoja na taifa la Israel, na nchi za Ghuba zinataabika vipi na kwa nini zimeanza kujiingiza kuweza kudungua makombora na droni za Iran, na kwa jinsi ambavyo makundi ya wanamgambo yanavyoanza kuisaidia Iran kwa hivi sasa kwenye vita hivi. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.